Kutokuolewa mtu uamuzi wako tu, sio ugumu wa maisha. Mtu unaweza ukapendwa na mtu ukaolewa, ila mwenyewe uamuzi wako kwamba mimi siolewi. Maana kuna wabwana wengine wanaweza kuoza kwamba usiende kwenye godoro, ukiangalia mimi nishazoea kigodoro, utanizuiaje nisiende?
Funga mtaa!
Kwa naona bwana anachelewesha, ananizuia. Ngoja nikae zangu, kama analetea huduma hivi tutapeana hivi hivi, tutapeana vibandani, kama tunaenda kudamshi mara moja tunakutana hivyo hivyo, lakini kuweka ndani ndio kwa shida. Maana ukiweka ndani utaambiwa kwenye Kigoma usiende kwa mama Ashura. Itahusu shogangu, itakuwa sio pambe. Kwa hiyo bwana, sisi wadada Boko tunaolewa vizuri, sema wenyewe tunajiacha.
Watu wa nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, anaila.
Hii Boko sasa hivi imetulia. Ila sasa chabo, jamani vijana chabo wanapiga sana chabo madirishani. Hata si wazazi wao hatuna amani. Hii Boko imeanza siku nyingi sana. Na hii Boko zamani jina la Boko watu walikuwa wanafuga viboko. Hii Boko na huu tuliokuwepo ni mtaa Solovea. Hao timu mnyodo wameanza siku nyingi na si wazazi wao tunaitwa washawasha. Hii Boko Solovea. Zamani kulikuwa na wanga, watu wametoa vitu humo rambaramba ametokoa, kulikuwa na uchawi. Ila sasa hivi tunaishi kwa amani, tunashukuru Mungu.
Ni Jumamosi nyingine tayari tuko Boko na huu ni uwanja wa shule ya msingi Boko. Tayari naona mazoezi ya biashara. Unajua ujio wa Funga Mtaa unakuja na vingi, Samuel Love, unakuja na biashara, unakuja na michezo mbalimbali, na naona tayari ubanda kuna mapupu, kuna supu ya mapupu, kuna mia anvya pwati, you know all of them things them there, vitu vyote vipo, wewe tukujiachia na sisi.
Kabisa. Kuna supu ya kongosho
Hii hapa ni EFM na leo tunafunga mtaa Boko. Unawaambia nini wakazi wa Boko?
kabisa. Cha kuwaambia ni kwamba tumeshafika hapa, na mimi nimeona hadi supu ya kongosho inapatikana. Hivi kongosho lipo mle?
Kabisa. Kongosho ni nini? Sehemu gani ya mwili? Kongoro wewe, kongosho namna gani?
Ah, ndio kongoro, lakini humu naye kuna kongosho humu.
Ndio. Mapupu, bandama,
Ah, wewe huja kusikia mikongosho kwenye tumbo humu?
kongosho ipo.
Sasa kongosho haiwezi kuwa supu au ng'ombe kongosho hana?
Wazungu wanakuambia pancreas.
Ah, yaani umenyoa panki.
Pancreas. Ndio. Sio punk bwana, namna gani? Okay, tuko mtaani, tuko Boko. Baada ya kuzunguka zunguka huko, sasa tumefika Boko. Kama uko nyumbani unacheki kupitia TVE na kukaribisha kwenye burudani hii hapa ya Funga Mtaa. Karibu sana.
Burudani si ndio entertainment?
Yes.
Au mi entertainment kama misimenti?
Entertainment.
Si ndio misimenti nayo?
Wataka kufanya ujenzi eneo hili hapa shuleni.
Si ujenzi wa burudani?
Inawezekana.
Ndio TVE.
Twenzetu.
Hivyo tuli hivyo mama hii, jamani, twende kule mama, twende huku sasa, twende kule mama, twende kule. Jamani, mchezo wa Kichina, zungusha kiuno chako. Wa Kichina, zungusha kiuno chako. Mchezo wa Kichina, zungusha kiuno chako. Wa Kichina, zungusha kiuno chako. Nikisema mama Amina bendera, peperusha machizi boti, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha machizi boti, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera mpaka kule uli.
Funga mtaa!
Hapa Boko umbea, kusema kweli Boko hamna. Na kingine hamna sehemu usiokuwa na umbea. Uongo kweli? Umbea kila sehemu upo. Neno lako utalifanya saa 8 ya usiku utasema sionekani, lakini asubuhi kila mtu atakwambia. Lakini kwa swala la umbea babangu, kote lipo. Boko lipo, sijui uko bomba la umma. Bomba la umma ndio kwa umbea mama, usiseme. Bomba la umma wa Mbeya hatari. Tena watoto wa Mbeya hao utasema si watu wazima. Tena wabaya watoto wagombanishi kule bomba la umma hatari kwa umbea. Bora hata si watu wazima, mambo yetu sisi tunapeleka kiutu uzima chini chini, lakini bomba la umma baba kwa umbea. Hey, baba inaongoza kote Boko nzima anajua bomba la umma kwa umbea hatari.
Lakini tunachoomba sisi umbea hatutaki, na dambea kusutwa. Maneno ya umbea ya nini? Maneno ya pekepeke hayafai wala hayahusiani. Tunachotaka sisi tucheze mechi iishe kwa amani, tufurahiane na utulivu uwepo. Masuala ya kututeta tumechoka. Kutetana kila siku, oh washawasha, oh sijui nani, hatutaki kutetana, tumechoka. Oh mara milembe itadondoka, mara nini, hamna mtu asova kitu kama hicho. Hata wazee wetu walivaa vitu kama hivyo.
Kwani bibi mkubwa, kitu gani kikubwa kilichokukera wewe sana? Yaani Milembe kuanguka ni nini?
Ehe, babangu, mama na milembe babangu, mambo kuweka huku chini. Unaona mambo kama hujaseti anadondoka kwa siku zetu za mwisho wa mwezi. Maana baba wewe na mama, mama nadhani habari yake ndio hiyo. Maana kwa mambo ya mwisho wa mwezi kama hujaseti mambo anadondoka, ukiseti atadondoka. Haya dondoki. Kwa hiyo babangu, hicho kitu kimeniuma sana kwamba vijana wangu mambo yatawadondoka. Bila sisi kuwafundisha wangepata mambo haya. Wasingepata, wasingejua. Na mbona wao hawajadondoka dondoka? Sisi watu wazima tuanza miaka nenda miaka rudi tangu mwaka 50 kwa usi.
Hiyo biashara baba imeniuma sana na itazidi kuniuma na sijaipenda. Kauli hiyo siipendi ya kizembe. Baba, hilo ndio neno langu la, yani limeniuma sana baba. Kama umekuja kama ndio Mungu, yani kama Mungu wewe wa pili mmekuja kunivua. Maana sijaipenda biashara yangu kwa vijana wangu kuambiwa mambo kama miembe kudondoka. Na huyo mtu leo tuna kazi naye kiwanjani. Leo tuna kazi naye, tunamuosha na tuwaosheke. Sio yeye na wenzake wote. Polisi hakuna, sio wenyewe polisi, sio wenyewe mahakimu, sio wenyewe makatibu. Tunamaliza leo. Mambo ya Uswahilini na Uswahilini.
Maana huyo mbele ongeombea tunamjua mpaka nyumbani kwake. Hata nikitoka sasa kwake naenda namkuta na tunamuosha vizuri. Kwa kama yeye Mbeya sisi tuna kila idara tuko vizuri. Hata akiongea basi hapa unafika, akiongea Bunju unafika, akiongea tena hapa unafika. Yaani hiki kikundi sio cha leo. Hii ndio timu washawasha. Na kutamba sasa hizo ndio kuna kwako, hii washawasha. Hapa ongea tu Mbeya tukamkaushia lazima achambwe.
Kwa wanawake imeonekana kuna kitu kimetokea cha umbea. Wewe hii kitu umekielewaje?
Mimi nimekielewa kama kilivyo. Kwanza kuna mama, kuna watoto wadogo, sija tuko nafanya mazoezi pale. Katika kufanya mazoezi kuna mtoto mmoja anaitwa Zai, yuko hapo mtaa nyuma. Mdada si ndo mtoto tena ana ukubwa gani asingekuwa na familia yake. Mdada tu mdogo mdogo anakaa hapo. Wakati tunafanya mazoezi pale, watu wazima baada ya kuondoka akasema jamani, watu wazima kwa nini msiwatoe? Wanaenda kucheza hapo kati, mwisho siku angushe milembe, sio poa, cha msingi msiweke katika mechi. Watu wazima walivyosikia ndio kichambo ulipoanzia.
Ati minyodo. Tukaulizaje? Mnacheza hiyo, mnacheza sisi na nyie? Au nyinyi au unakuaje? Akatuambiaje? Letu liwe moja. Umeelewa? Kama letu liwe moja basi haina shida. Twendeni si kama wanetu. Mimi mwenyewe wanangu hawa na wazao kunatembea.
Hapo bibi wamebwata, ameongea. Malalamiko yote hayo kwa sababu ya hiyo kesi. Bali ndio hiyo. Na walishaanza kucheza. Tumewabembeleza, tumeomba msamaha, jamani msamehe, lakini wamesema baadaye kichambo wanacho. Wamemsamehe ndio hivyo wanataka kucheza, baadaye tutacheza nao. Kwa hiyo baadaye mtaona uwanjani.
Funga mtaa!
1, 2, 3, mpira anza. Oh, mama we. Sana tu.
Mchezo wa rede ni mchezo ambao wa asili, haufutiki. Ni asili yetu wa Tanzania. Kwa hiyo sio kama tunabuni, ni kitu ambacho kilichokuwepo tangu enzi na enzi. Kwa hiyo naomba udumishwe kuanzia hapa mpaka mashuleni. Watoto wetu wao very strong kwa ajili ya kupigania haki yao. Yaani utamaduni wetu usipotee.
Tunaendelea.
Mojawapo ya sheria
Mchezo wa rede nilikuwa na ufahamu toka enzi za usichana wangu. Kipindi hicho tunasoma, tulikuwa tukisoma hapa hapa shule ya Boko, tulikuwa tunaushiriki sana, tunashindana kwa shule kwa shule na tulikuwa tukishinda sana. Kwa hiyo nilikuwa na ufahamu vizuri sana, tulikuwa tukishinda, tukienda shule za kushindanishwa tulikuwa tukishinda sana mara kwa mara. Mchezo huu ugumu wake, yani mkikutana ambaye watu mnaoshindana wote ukiwa mnajua una matatizo yake kidogo, mwingine anakuta anajua zaidi, mwingine ndio hivyo tena unakuwa hujui, lakini mkiwa mnashiriki wote kwa pamoja vizuri, nakuta wote mnashirikiana, mnafunga vizuri, mnapata ushindi vizuri.
Unashauri nini ili mchezo huu uendelee kuwepo?
Yaani nashauri wasichana sasa hivi wapambane tu mchezo ili usiendelee kufa, yani uzidi kwenda mbele.
Rede naitambua tangu tuko shule za msingi. Tulikuwa tunapendelea kucheza. Kuna rede aina nyingi, kuna rede za vijiti, kuna rede za chupa. Yaani kuna rede aina tofauti tofauti ambazo tunazijua na ambazo tulikuwa tunazicheza. Na ndio maana leo tuko hapa tunaiangalia kwa sababu tunazipenda.
Ugumu wa mpira wa rede ukishafungwa, yani unatamani ulie. Sababu mwingine 100, mwingine 50, yani hapo yani moyo unauma.
Funga mtaa!
Ambia goalkeeper wa timu hii ya Mangolo, vipi, uko tayari? Bravo. Asema niko tayari. Haya, mwamuzi Pengo kashaanza shika bumbu ile. Haya, ngoja tuone mambo yanavyokwenda, jinsi vijana hawa je, wataweza kumudu ama kutetea. Haya, nafasi.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili, lakini mistake ambayo tumeitumia sisi baada ya wapinzani wetu kupata matokeo mazuri, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa makosa siku zote. Kwa hiyo wenzetu wamepata nafasi, wameitumia, Lakini sisi tulivyopata nafasi zetu imekuwa ngumu kuzitumia kutokana na defense line yao ilikuwa kwa upande wao ilikuwa ipo bora sana.
La Bomba la Umma. Haya, ngoja tuone. Haya. Ngoja tuone mambo yanavyokwenda. Rudisha kapira nyuma huko kabisa. Kwake Abdul.
Nimefurahi sana kwa mchezo wa leo na mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri sana, lakini sisi kama Mangolo tulikuwa tunajua swali la kutokea siku zote. Maana watu wa Boko siku zote kwetu tulikuwa ni watu ambao wa kawaida sana. Japokuwa wao walitamba sana na waongea sana, waliweka kambi sana muda mrefu. Sisi ndio kama tunaona uni wetu au tumechukuana hivi na hivi, lakini leo Mwenyezi Mungu kajalia na wao wamekufa vile vile. Napenda kuambia tu wapinzani kidogo wawe na mkazo naniliwa, wasisitize tu mazoezi, maana hii dabi haishi leo wala kesho kutwa. Umeona bwana, kila tunapokutana sisi na watu tunawafunga, na watu wengine ambao wanahitaji batoi na Mangolo, sisi tupo muda wote, na sisi wenyewe wa kazi vile vile tunajiweza vile vile.
Ngoja tuone na Nasor. Haya, katisha Justin.
Walikuwa wanaviziana kwa uoga, ndio maana unaona kipindi cha kwanza wametoka bila kufungana, lakini kuviziana viziana kule mwishowe Mwangola ambao walikuwa ni wageni wamealikwa na Bomba la Umma FC wakaweza kushinda goli moja, goli ambalo limepatikana dakika za mwisho kabisa ya kipindi cha pili. Na kweli kulikuwa na upinzani, tumeona upinzani, walikuwa wanashambuliana kwa kuogopana, lakini baadaye tukaona ule upinzani ambao upo, Mangola wakapata nafasi na wakatumia nafasi hiyo ya mwisho kabisa, wakaitumia vizuri, japo golikipa wa Bomba la Umma FC alijitahidi kuokoa, lakini bahati mbaya mabeki wao walichelewa kumsaidia, ndio maana Bomba la nani Mangola FC wakapata nafasi ya kushinda hilo goli moja. Lakini mpira kiujumla kwa hapa kwenye tamasha letu la Funga Mtaa ni nafasi nzuri sana na nafasi ya kuonyesha mara nyingine vipaji vyetu kwa wale ambao tunaishi mitaani.
Ulikuwa ni mzuri, Mangolo wameshinda, tuwapongeze, lakini vile vile Bomba la Umma pia wameonyesha uwezo wao na mwisho wa siku kupata nafasi ya kucheza mechi kwenye Funga Mtaa huwezi kutoka patupu. Zawadi imekuwa hivi na lengo na madhumuni ni watu wafurahi. Kwa hiyo tumefurahi, mashabiki wamefurahi. Basi haya ndio mambo ya EFM na TVE.
Funga mtaa.
Eh bwana, vipi mwanangu?
Oya baridi.
Unakaa wapi kwanza?
Oya mimi nakaa msigani hapo.
Unakaa msigani ukae kwenye kiti?
Asikae kwenye kiti.
Jina lako nani?
Ashirafu.
Singeli napanda?
Hamna.
Hiyo sasa umekuja kufanya nini hapa? Au unaipenda chama la EFM?
Nataka oya baridi, mimi nataka nicheze na mrembo huyo hapa.
Au sio? Inaonekana una ugwadu eh?
Bale wae kama wote.
Unaona sasa hii ndio ngoma. Mimi nilivyomuona nikajua hii ndio mashine sasa.
Kabisa.
Lete maiki. Oya. Wewe hutaki kuongea chochote zaidi ya kusema ndio. Umekubali kuolewa na Ashirafu?
Ndio. Mimi mtangazaji, but then mimi ni msanii, lakini siwezi kukuwa mtangazaji au but then siwezi kukuwa msanii without watu. Kwa hiyo nimekuja ku show love to my people. Kwa sababu at the same time msanii unakuwa watu wanaangalia kazi zako pale, unakuwa una deliver kitu yako kazi kama msanii, na pia vile vile as mtangazaji, but then unatangaza, there are some people wanakuwa wanakusikiza wewe. Sasa pale ndio inakuwa kuja maana mtangazaji kuliko ukijifungia mwenyewe tunajitangazia mwenyewe. I don't think so kama utakuwa mtangazaji tu. Uswahilini ndio mpango mzima. Kwa hiyo lazima tuwajali na hawa waswazi au watu wa Uswahilini ndio wanatufanya sisi tukue pale.
Mimi naona ndani ya mwezi mmoja Ifunga Mtaa ije tena. Maana yake kama sisi wajasiriamali tunapata riziki kula na watoto. Ukiangalia hatuna waume, tunategemea biashara, tunafurahi sana. Yaani kila baada ya mwezi EFM wao wanakuja hapa na Funga Mtaa, yani kwa wote jamani tunapenda sana.
Mimi sifanyi biashara hizi, ila leo tu nikaona nitakavyokuja kuangalia Funga Mtaa jinsi walivyokuja, na mimi subiri nipate kidogo nikapate riziki ya watoto. Ndio leo nimekuja na biashara ndogo ndogo kama hizo, lakini sio kawaida yangu kuja na biashara kama hii, na wala sio kawaida yangu kuja uwanjani. Ila leo nilivyosikia tu Funga Mtaa amekuja, na mimi nikasema subiri nikaone Funga Mtaa, tunasikiaga tu kwenye redio sehemu mbalimbali. Kwa hiyo walivyokuja Boko hapa tumefurahi sana tena sana.
Kwa ufupi, kipaji changu nikigundua baada ya kumuona mchezaji anaitwa Ronaldinho Gaucho, akanifanya na mimi nijifunze mpaka hapa nilipofikia. Fursa kama hizo nazitafuta, ila bado sijasikia, ila nikisikia nitaenda kupambana, kwa maana naamini uwezo nao na nataka kufika mbali. Nikipata fursa kama hizo lazima nijifunze.
Pande hizi hapa za Boko, na tumefunga mtaa kuanzia asubuhi na mapema, ambapo tulianza na singeli michano, tukaja mchezo wa rede, tukaenda na mpira wa miguu na mambo yakawa mazuri, na mwisho wa siku Mangoro wakaibuka kuwa washindi wa goli 1 dhidi ya watoto wa Boko. Sasa hii ni funga mtaa ambayo imefanyika siku ya leo hapa. Ukitaka kujua tunaelekea wapi panapofuata, endelea kuwa msikivu wa EFM Radio na mtazamaji mzuri na mfuatiliaji mzuri pia wa kipindi cha Funga Mtaa ili kujua wapi tunaelekea kwingine. Okay, kwa leo hatuna la ziada, sisi hao tunajisogeza namna hii.
We mama mwalileo. We mama